Dotto Magari: nimeshawahi kupigwa na soko zima la Kariakoo. Inawezekana watu wa Kariakoo wa kipindi hiko walikuwa wavivu sana wa kupiga mtu aliyebainika kuchukua mali yao bila ridhaa yake. Dotto Magari aliweza kueleza kwamba yeye kabla ya kazi ya kuwa influencer alishawahi kuwa mwizi na aliweza kuiba vitu pale kwenye hili soko la Kariakoo, na ndipo wale wauzaji wa soko zima wakamvamia na kumpiga wote. Hapa ndipo ambapo Dotto Magari sina kama anatupanga au ni sahihi, ila anadai kwamba alipigwa na soko zima la Kariakoo, huku akiongeza kwamba yeye alishawahi kufanya kazi za hatari na mara ya kwanza alikuwa mwizi, lakini alishawahi kufungwa sana, huku anasema yeye alikuwa ni hatari kwenye masuala ya wizi. Huyo ni Dotto Magari, huku akiwa anaeleza kwamba haweza kumsumbua mtu yoyote kwa sasa kwa sababu yeye alishawahi kuwa mwizi na aliiba sana na hadi ikafikia kipindi akapigwa na soko zima la Kariakoo, huku Dotto akiongeza kwamba yeye alikuwa anaiba mchana kweupe, hata kama ukiwa unaangalia, sio kuvamia usiku. Huyo alikuwa ni Dotto Magari ambaye ama ni influencer ambaye yeye anahusika sana na masuala ya wakala wa magari hapa hapa Bongo. Huyo Dotto Magari anasema alishawahi kupigwa na soko zima la Kariakoo. Sijui kama wauzaji wa soko hilo wanakumbuka kwamba alishawahi kupiga, lakini yeye amekana kwamba hawana kumbukumbu wao